Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba kwa taifa ambayo wengi nchini wameisubiri kwa hamu na ghamu. Kutokana na kuwa rais mwenyewe alitaja kwamba taifa haliwezi kujifungia milele, na wengi wana matarajio kuwa hotuba ya rais kesho itagusia kulegeza masharti ambayo yanawanyima uhuru wa Kenya na pia kuathiri uchumi kama vile kafyu. Je, itakuwa hali ya mkamia maji hayanywi ama ndoto ya Wakenya itatengenea? Leila Mohamed ana mengi.
Na tukifungua
Ubunifu wa Kenya haujakosa kujitokeza mitandaoni, hasa katika wakati huu ambapo wengi wako nyumbani kwa ajili ya virusi vya COVID-19. Katika wiki hii, wengi wameunda video fupi fupi za matarajio ya kufunguliwa kwa nchi ifikapo Jumamosi tarehe 6. Lakini kulingana na Wizara ya Afya, mambo kangaja huenda yakaja.
Nobody has spoken about reopening, not in the form that we might understand. This is something that is still being looked at. It is something that our experts are still looking at the modeling.
That the nationwide dusk to dawn curfew that is currently in force shall also be extended.
Japo matarajio ya kurejea katika hali ya kawaida yapo, serikali huenda ikalazimika kufanya maamuzi magumu iwapo idadi ya maambukizi inayoripotiwa kila siku ni ya kutiliwa maanani.
Be in lockdown forever.
That's true.
All right?
That's true.
We have to reopen our economy somehow. All right? As much as we're seeing cases rising, we're seeing more people recovering.
Sector being reopened because the many jobs are being lost by retail not being open. We need to see offices reopened with social distancing being practiced. For me, I would suggest that places with high touch points, like the churches, like social places, nightclubs and discos and bars, we really need to think twice about how and when those should be reopened.
We had hoped that by now this country will be looking at double-digit economic growth. So we do have challenges, a big challenge in our hands. But I want to again urge serious caution, very serious caution, before we can say business as usual.
Wataalamu wa uchumi wanasema kwamba japo taifa limejikaza kupambana na COVID-19, kuna haja ya mengi zaidi kufanyika ili kudhibiti maambukizi katika jamii, mbali na kuhakikisha kwamba maeneo ya biashara na mahala pa kazi ni pasafi. Baada ya yote hayo, kinachosubiriwa sasa ni hiyo hotuba ya rais hapo kesho, huku wengi wakitarajia kujua ikiwa Uhuru atawapa uhuru. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.